Hawa wazungu hawezi kuhangaika na huyu mvunja kuni. Kwanza hata hawajui kana Nike yao wamevaliwa dadeki. Huyu muongo muongo ana mdharau, anakuwa mtu wenyewe lofa. Hatuwezi kwa Nike kampuni kubwa hawezi kuhangaika na kwa sababu impact yake ni ndogo. Walioangalia ili pambano hawafiki hata watu milioni 100 duniani. Sasa watahangaika na sio 150 hawafiki. Utahangaika na hiyo kitu takataka. Nike wanaangaliwa na watu over 1 billion bana. Huyu ameona kama chale tu, alikuwa afanya uchale basi. Eti viatu vilikuwa vinamfinya ndo nikapata enka. Sio wote tunabanwaga na viatu na vaa, lakini ndo upate ufinywe. Viatu vinafinya mpaka upate enka. Viatu vikikufinya basi, lakini haiwezi kuwa tatizo la kufinywa viatu ukapata enka. Uongo wa kizamani huo. Wote tushacheza mpira, tulikuwa tunavaa viatu, kuna siku vinakubana, sio sababu ya kupata enka, vinakufinya. Sasa nakwambia kapata enka. Afadhali angesema angepata lengelenge. Vinaenka na kiatu kukubana wapi na wapi. Pumbavu mkubwa, amenitoa mudi, yani nimezidi kum mind leo. Na watu waongo waongo katika fighting, katika michezo siwapendi. Wewe unataka kutuongopea. Eti viatu mara begi. Kwanza Ulaya mambo ya kupoteza mabegi, wewe begi litoke Ulaya Marekani ikapotelee Uingereza. Washavuka huko. Hiyo ndege za kichupli chupli, ndege kweli washavuka mambo ya kupoteza mabegi. Vitu digital sasa hivi.